Mungu wa zamani zote, Mungu uliyeziumba mbingu na ardhi pasipo nguzo, tizama ukiwa ni wakati mzuri ambao wewe Mungu uliujua tangu misingi ya ulimwengu kwamba nitakuwepo katika madhabahu hii kwa wakati kama na huu na majira kama na haya na siku kama ya leo. Basi ruhusu Roho wako Mtakatifu apate kutenda kazi kama vile mwalimu, maana najua ya kwamba unazo package nyingi sana ndani ya Roho Mtakatifu. Basi jifunue pia kwa wana wako, uzidi Baba kuwawekea uelewaji ndani yao, ili neno hili lisipite tu bure, bali lipate kuingia ndani ya mioyo yetu, maana wewe Mungu una lengo moyo wa mwanadamu upate kunyooka. Baba, nahitaji neema yako ipate kukaa juu yangu, niepushie makusudi ya kila namna, mitego ya shetani ambayo anaweza kaiandaa kwa ajili ya kazi yako isiendelee mbele, maana najua ya kwamba shetani ana wivu kwa ajili ya kazi zako. Hivyo tunaomba ulinzi wako toka juu upate kututawala kuanzia tutakapoanza hadi tutakapomaliza. Naomba yote ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wote tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana tukuzwe. Ndiyo, somo letu tumelipa kichwa kinachosema ya kwamba hofu. Bwana asifiwe. Haleluya. Somo letu tumelipa kichwa kinachosema hofu. Na mtataka kwanza tuende tujue kwamba hofu ni nini. Nisome kile kitabu ambacho tulichoanza nacho, Timotheo wa pili. Timotheo wa pili 1:7.
Timotheo wa pili 1:7. Maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu. Watu bado tumelala. Bwana Yesu. Hatuyasema hata. Hiyo bado ni ya mhubiri, bado ya Mungu. Bwana Biblia inasema kwamba maana Mungu hakutupa roho ya uoga bali ya nguvu. Watu wengi sana wanafikiriaga ya kwamba hofu ni hisia. Watu wengi sana uoga wanasema kwamba hofu ni hisia. Lakini kumbe moja kati ya silaha kubwa anazozitumia shetani kwa ajili ya kupambana na Mkristo ni neno linaloitwa hofu. Bwana asifiwe sana. Moja kati ya silaha iliyo na makali zaidi anayoitumia shetani kwa kuweza kumwangusha Mkristo ni kitu kinachoitwa hofu. Bwana atukuzwe. Ndio maana leo wakati wowote unapoona unaanza kuwa na wasiwasi na hofu ya kitu fulani, ujue kwamba kuna kitu ambacho kinataka kiharibike kwenye maisha yako. Bwana asifiwe. Nime tu ya michango hapa. Kulikuwepo na hofu fulani ambayo iliendelea, lakini baadaye si mkutano utafanyika hapa. Kwa tukifanya kwenye maisha ya mtu kabla hajamwekea kitu ambacho kinaitwa hofu. Kwa hiyo hiyo hofu inafanya kazi ya kukuondoa wewe kwenye imani. Maana imeandikwa kwamba bila imani hatuwezi tukampendeza Mungu. Bwana asifiwe sana. Sasa hiyo hofu ikiweka makao ndani yako, itakachofanya cha kwanza ni inahakikisha wewe umekosa imani. Ukikosa imani unakosa ujasiri na unakuwa mdhaifu sana kwa kutenda kile ambacho unachotaka ukitenda. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo kwenye maisha yako uwe ni mtu wa kuchunguza. Mahali ambapo unaposikia hofu kwenda ndipo mahali ambapo mema yalipo. Kitu ambacho unachoona hofu kukifanya, hapo ndipo ilipo asali yako. Kwa hiyo ukuwa unajitafakari kuanzia wakati kama nao. Maana kuna kitu kinachoitwa hofu ambao wengi tunafikiri ya kwamba ni hisia, lakini kumbe ni shetani mzima ndani ya hisia. Bwana tusaidie sana. Ninataka nionyeshe watu ya kwamba hofu sio mawazo kama jinsi walio wengi tunavyofikiriaga, bali hofu ni roho ya shetani inayokaa ndani ya mwanadamu ili kuweza kumfanya mwanadamu asifikirie kwamba kuna mema ama kuna nafasi ambayo Mungu anayotaka kumchukua yule mwanadamu. Bwana tusaidie sana. Kwa mahali ambapo unapohisi ya kwamba siwezi nikaishi bila haya maisha ama siwezi nikavuka mahali hapa, shetani anakuwa anakushika nyuma kwa sababu usiendelee mbele. Bwana tusaidie sana.
Kwa hiyo nimewahi kuona watu wengi wamewahi kufeli mambo yao kwa sababu tu ya hofu. Unakuta mfano mtu anaumwa magonjwa, mtu ameshajikatia tamaa tayari, eti mimi sitaponaga tena, imani si imeondoka. Kazi moja ya shetani anachofanya, anataka tu imani iondoke. Imani ikiondoka, hauna tena na Mungu. Bwana asifiwe sana. Shetani anachoshughulika nacho ni kupambana na imani ya mtu. Anahakikisha kwamba imani ikitoka ndani yako wewe hauko tena wa Mungu, unabakia tu wewe kama wewe. Ndio maana walio wengi wanabakilia ni kumlaumu Mungu kuliko kuamini kwamba Mungu anaweza kuwaponya. Bwana asifiwe sana. Walio wengi wanabakilia kumlaumu Mungu. Mungu mimi hujaniponya, Mungu mimi nabakia na mateso, kuliko tu kuwa na ile imani kwamba Mungu anaweza, yeye anaanza kumlaumu Mungu. Ni kwa sababu kuna kitu ambacho kinaitwa hofu ya mauti imeshaingia ndani. Mtu anakuwa anawaza, pengine nataka kufa, hauna tena imani. Kwa hiyo lazima uangalie kwamba kwa nini hofu inakuja kwenye maisha yako. Na hii hofu asilimia nyingi inakuwa inamletea mtu maangamizo. Yaani inakwenda kukuangamiza hapo mbeleni. Yaani ni silaha moja ambayo shetani anayoitumia kabla ya kwenda kumkunja mtu. Lazima kwanza ataweka hofu ndani yake. Bwana asifiwe. Nimewahi kuwa na hofu nyingi ambao watu wanasema kwamba ni hisia. Hata kwa hao ambao wanaitwa vijana ambao wako kwenye mahusiano, unakuta tu watu wanasema eti hii mahusiano kwa tunaenda huko, hatujui kama vitaishia. Hiyo ni hofu ambayo tayari imeingia. Na matokeo yake watu wengi kama nao wanakwenda kuisha kuachana hapo mbeleni. Ni kwa sababu wameipa ile hofu nafasi. Hata kwenye mandoa unakuta mtu kwenye sisi tuko tunaenda huko sioni wema. Ni kwa sababu ile hofu ya kuachana imeshakuwa ndani. Na ndio mtaachana kwa sababu umempa nani? Shetani nafasi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ninataka ufikirie kwamba hofu ambayo inakupata nyuma yake inakuletea nini. Na usifike mahali unadharau kitu ambacho unachokionea uoga kukitenda, maana hapo hapo ndipo ambapo kunaweza kukatokea kitu ambacho kitakusaidia ama kitakuangamiza. Sidhani kama tuko tunaelewana mzuri. Bwana asifiwe. Tuko tunaelewana mzuri ama ni shenda sana? Tunatamaliza hivi. Kitabu cha Maombolezo. Maombolezo 3:47. Tuone huyu hofu huyu anafanya kazi gani ndani ya maisha ya mwanadamu. Maana tumefika mahali tumeona kwamba hofu ni swala la kawaida sana. Kumbe ni moja kati ya mambo ambayo yanaweza yakatuweka tunabakilia sehemu ile ile. 47.
Hofu imetujilia na shimo, ukiwa na uharibifu.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba hofu inatujilia na shimo ikiwa na uharibifu. Unajua chochote ambacho akionekani kwenye hii dunia, hiyo ni roho. Bwana asifiwe sana. Kitu chochote ambacho hakina mwili, hiyo ni roho. Haijalishi ni roho mbaya ama roho nzuri. Ndio maana watu wanasema upendo. Kuna mtu ambaye anaona upendo? Bwana asifiwe. Upendo unaonekana? Hofu nayo haionekani. Na ndio maana usifiki mahali uone kwamba hofu ni kitu cha kawaida. Hapana. Hofu ni kitu ambacho kinakujia na shimo badala yake. Yaani usikie hofu uone kama vile unataka kwenda kutumbukia, na ni kweli unapokosa ule ujasiri unakwenda tayari kutumbukia. Kwa hiyo pambana na hofu iliyo ndani yako. Pambana na wasiwasi ambayo iko ndani yako. Unajua kuna mambo madogo tu ambayo watu tunafaa tuyatende kwa kuweza kuwa vizuri na Mungu. Lakini kwa sababu ya hofu ya kuchekwa unaona, bora tu nikuwe Mkristo wa kuchanganya changanya. Bwana asifiwe sana. Kuna watu ambao wanafaa wapige tu hatua ndogo, waonekane kwamba ndio hawa ni watumishi wa Mungu. Hatua ndogo waonekane ndio hawa ni watu ambao wanamtumikia Mungu, lakini amebakilia ameshika mahali. Kama zamani na mimi wakati bado ndo nimeanza tu kuokoka kidogo kidogo. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa nafikiria kwamba nikishasheviwago nywele zote na ndo nitakuwa na nitaonekana kwamba niko mbaya sana. Bwana asifiwe. Nilikuwa na hofu ya kuonekana mubaya, lakini baada ya ile nikawa na imani na nikashinda. Leo si niko mzuri. Hata kama niko mubaya, lakini kwa Yesu niko mzuri. Bwana asifiwe. Ni lazima tushindane na hofu kwa kuweza kumpendeza Mungu. Ni lazima uiondoe ile hofu ambayo inapatikana ndani. Naam, kinachosumbua watu wengi hadi leo tumebaki kwenye matatizo ambayo tuko nao ni kwa sababu ndani yetu kuna kitu kinachoitwa hofu ambayo ni silaha matata sana ya shetani anayoitumia ili kuweza kukuondoa.
Na hii hofu imekaa kwenye sehemu nyingi sana kwenye familia zetu. Imekaa sehemu nyingi sana kwenye maisha yetu. Imekaa sehemu nyingi sana hata kwenye shule yako pengine. Unasikia mtu ameshajiwekea kwamba mimi biology sipatagi. Na ndio hautaipata kwa sababu nini? Umeshajiwekea ile hofu ya kukosa. Bwana asifiwe sana. Yaani kitu chochote ukishajitangulizia tu kwamba sitaweza na hautaweza kweli. Hiyo ni hofu ya kufeli imeshakuwa nayo. Kwa hiyo ukiwa na hiyo hofu tayari umekwenda kushindwa. Kwa hiyo nitakuomba usisubiri kupigana na matokeo ya hofu. Pambana kwanza na hofu ambayo inakujia ndani yako. Niko haraka haraka ama niko taratibu? Usisubiri kupambana na matokeo. Pambana na lile wazo ambalo linakuja ndani yako, maana ukilishinda lile wazo alitotoa matunda ama matokeo yoyote. Bwana ahimidiwe. Ukipambana na wazo alitatoa matokeo yoyote yale. Lakini ukishindwa kupambana na wazo, hapo ndipo utajikuta kwamba umeenda mahali ambapo Mungu hakukutaka uende. Bwana ahimidiwe. Hapa ndipo tutakapobaki muda mrefu. Kitabu cha Waamuzi 14 mstari wa kwanza hadi 9. Hapa ndipo tutaongea sana.
Waamuzi 14.
1 hadi 9 mwalimu. Twende tukaangalie namna gani hii hofu inavyoweza kukaa kwenye maisha yetu. Naam, nina imani ya kwamba utakwenda tu kujikuta sehemu fulani ambao ndio shetani ameweza kukufunga ili usifikie sehemu ambayo Mungu anakutaka ufike. Karibu some.
Samsoni akatelemkia Timna, akaona mwanamke huko Timna, mmojawapo wa binti za Wafilisti. Kisha akapanda akawaambia baba yake na mama yake, akasema, nimemwona mwanamke huko Timna, mmojawapo wa binti za Wafilisti. Basi mnipatie nimwoe. Ndipo baba yake na mama yake wakamwambia, je, hapana mwanamke hata mmoja katika ndugu zako au katika jamaa zangu zote, hata uende kumwoa mwanamke kwa hawa Wafilisti wasiotahiriwa? Samsoni akamwambia baba yake, nipatie huyo, kwa maana ananipendeza sana. Lakini baba yake na mama yake hawakujua ya kuwa jambo hili ni la Bwana, maana alitaka kisa juu ya Wafilisti. Basi wakati ule Wafilisti walikuwa wakiwatawala Israeli. Ndipo Samsoni na baba yake na mama yake wakateremkia Timna, wakafika mashamba ya mizabibu huko Timna, na tazama, mwana simba akamgurumia. Roho ya Bwana ikamjilia kwa nguvu, naye akampasua kana kwamba anampasua mwana mbuzi. Wala hakuwa na kitu chochote mkononi mwake, lakini hakuambia baba yake na mama yake alivyofanya. Basi akateremka na kuzungumza na huyo mwanamke, naye akampendeza Samsoni sana.
Bwana asifiwe. Makofi kwanza kwa msomaji. Anasoma kama vile mzungu. Biblia inasema kwamba alikuwepo mtu ambaye alikuwa naziri wa Mungu aliyeitwa Samsoni. Wakati huo Waisraeli wanasumbuliwa sana na Wafilisti. Mungu akatafuta namna gani ya kuweza kuwaondoa kwenye ule utumwa wa Wafilisti. Bwana asifiwe sana. Kama jinsi tunajua ya kwamba Mungu anaweza akatumia njia yoyote kuweza kuwaokoa watu wake. Kwa wana wa Israeli kutoka Misri akamtumia Musa. Naam, kwa wana wa Israeli kutoka Ufilistini akamtumia Samsoni. Na sababu pekee ambayo aliona kwamba anaweza akamtumia Samsoni kwayo ni kwa sababu ya mwanamke. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu akaona huyu Samsoni awezekana anapenda sana badada. Kwa hiyo yule dada ambaye alimuona Timna ndo dada ambaye ataenda tu kwa sababu ya mission. Sasa kuna kitu ambacho nataka tukitizame hapa. Wakati ule Samsoni alikuwa akienda kutembea, mfano mimi nimeenda kutembea Lexington. Nimemuona binti kule na kuja kwetu naambia bwana mimi nimeona binti wapi Lexington. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada hapo nawaambia kwamba ninataka niende nikamuoe. Bazazi wanaanza kusumbua. Eti wewe hapa Luvu hakuna kwa mwanamke, mbona unataka kwenda mbali? Nataka tuelewane vizuri. Bwana asifiwe sana. Tuko kwa habari ya Samsoni. Sasa baada ya huyu Samsoni kuambia wazazi wake, ndio licha kwamba waliongea sana, lakini ikafikia tu kipenda roho na wazazi nao hawatokuchagulia, wakamwambia basi twende. Sasa fika mahali ushangae, wakati wapo njiani, wakati huyu Samsoni yupo njiani, Biblia inasema kwamba walifika kwenye mashamba, na hapo kwenye mashamba ndipo simba akamngurumia Samsoni. Bwana asifiwe sana.
Ndipo simba akamngurumia Samsoni. Hivi jiulize, kwa nini huyu simba akae kwenye njia wakati Samsoni anatelemkia kule Timna? Maana Samsoni alipewa agizo na Mungu kwamba aende Timna, aende afanye mission ya Mungu. Sasa kabla hajafika Timna, kuna simba ambao yupo njiani. Bwana asifiwe sana. Yaani sawa sawa mimi wakati ninaenda Lexington, kufika njiani ninakutana na nini? Na simba. Na ule simba hajanirukia tu, ananguruma kwanza. Bwana asifiwe sana. Shetani kabla hajafanya kitu chochote kwenye maisha yako lazima aweke kwanza mshindo ili ustuke. Na anachokutaka ustuke ili ukimbie. Sasa ule mlio wa simba kwa Samsoni, alikuwa anataka Samsoni apate hofu. Na Samsoni tu yamkini angepata hofu angekimbia. Kuna wanyama wawili ambao wakitaka kufanya mashambulizi lazima wangurume. Yupo chui, yupo na simba. Bwana asifiwe sana. Kama kuna wengine ambao nawajua ndio utaongeza tu, lakini mimi nawajua wawili. Yupo chui na simba. Kabla hawajafanya mashambulizi kwako ni lazima wangurume. Na nia yao ya kunguruma ni kwa sababu mtu afanye nini? Atetemeke. Maana ukitetemeka hauna tena nguvu. Bwana asifiwe sana. Ndio maana kwenye maisha yako labda kuna vitu ambavyo unaona kwamba ni kitatizo kikubwa sana, kumbe si hata kikubwa. Kinakufanya tu uone kwamba ndio ni kitu kikubwa sana. Roho ya simba ni roho ya hasira. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukienda kwa roho za wanyama, wanaposema simba, hiyo ni roho ya hasira, ni mtu yani wa hasira fulani. Sasa wakati Samsoni anakwenda Timna, anakwenda kukutana na hiyo simba. Na huyo simba hajamrukia kwanza, lakini anafanya nini? Ananguruma kwanza. Anataka muoneshe Samsoni kwamba wewe Samsoni hapo unapokuja basi. Lakini pia kitu cha kushangaza kikatokea. Wakati yule simba akanguruma, Biblia inasema kwamba Roho wa Bwana akamjia Samsoni. Sasa ninaomba ujiulize swali hili. Kama yule simba alikuwa ni simba huyu wa meno na wa mapwale, kwa nini Roho wa Bwana tena amjie Samsoni? Bwana asifiwe sana. Kama yule simba alikuwa ni simba wa namna ya mwili, kwa nini Roho wa Bwana amjie Samsoni? Mungu ndiye alisababisha Samsoni aende Timna kwa ajili ya Delila. Lakini pia wakati yule Samsoni yuko njiani anakutana na simba, Mungu anaona kwamba huyu jamani nikimwachia hapa anafeli inshwi. Ngoja nimshushie Roho Mtakatifu. Roho wa Mungu akaja akakaa juu ya Samsoni, na kilichotokea, Samsoni akamshinda yule simba. Hakuwa na silaha yoyote, hakuwa na upanga. Ninachotaka kunisema ni kwamba kuna mahali kwenye maisha yako unaona kwamba magonjwa yanayokusumbua ni mambo makubwa sana. Labda pengine uchumi unakwama kwamba ni kitu kikubwa sana, kinakutoa hata kwa imani. Unafikiri ya kwamba mimi mahali hapa kweli siwezi nikapita, lakini ninachotaka kuambia ni kwamba upige magoti muombe Mungu na Roho wa Mungu atakuja kukusaidia. Bwana asifiwe sana. Sijui kama tunaambatana vizuri ama niko haraka. Leo nataka niongee kama baba yangu Msafiri leo. Taratibu sana. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema kwamba simba wakati anataka kumrukia sasa Samsoni, Roho wa Mungu akaja akakaa juu ya Samsoni. Naam, ile simba haikuweza kumdefeat Samsoni. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba kwenye maisha yako usijiruhusu kupigana vita yoyote ya kiroho wakati hauna Mungu upande wako. Bwana asifiwe sana. Na kuna watu wengine ambao wanajifanya ndio wanakemea kemea mapepo, kumbe huku yeye hawana kitu. Utakuja kwa kama vile wale wana wa Skewa ambao walijaribu kukemea pepo, pepo akawarukia. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wakati unaona ya kwamba kuna sehemu ambayo unamhitaji Mungu, muombe kwanza Mungu. Usijiruhusu kwa sababu mimi ninajua hili ndio maana unaweza ukafanya. Hapana, kuna vita vingine ambao Mungu mwenyewe lazima aingize mguu wake. Bwana asifiwe sana. Sasa kwenye maisha yetu ya kawaida zipo simba ambazo zinasimama katika sehemu kadhaa za maisha yetu. Mfano, mtu anakuja anamwambia ulimwengu kwamba uwezo ukamtumikia Mungu haujaoa. Bwana asifiwe sana. Hicho ni kitu ambacho ndio utaona kwamba ni kikubwa. Unaangalia watumishi wote wanawake, watumishi wote beko na babibi, sasa na mimi nakweje? Ukilitizama ndio ni wazo ambalo unasema kwamba ndio inaweza kuwa kizuizi, lakini kumbe ni simba tu anakusababisha usifanye nini, usiingie Timna. Sidhani kama niko naeleweka mzuri. Kwa hiyo wakati bado hujaenda mahali ambapo Mungu anakutaka ufike, ni lazima ukutane kwanza na changamoto na vikwazo. Ukishinda vile vikwazo umevuka. Ukishindwa na kile kikwazo utakufa. Maana kitu ambacho sasa kilichokuja akilini mwangu baada ya Samsoni kukosa kukimbia yule simba, pengine yawezekana simba alifuata kunguruma, Samsoni naye akamkodolea macho. Wakawa tu wanaangaliana, simba anafanya hivi, Samsoni anafanya hivi. Bwana asifiwe sana.
Kwa hiyo wakati shetani anapoleta kikwazo, Biblia inasema kwamba mpingeni shetani naye atawakimbia. Ukijaribu kumpinga anakuaga mwoga au jamaa anakimbiaka. Bwana asifiwe sana. Tamaa yoyote ikiwa ndani yako, wakati unapojaribu tu kushindana nayo kwa maombi, lakini sio kwa sababu eti unajifanya eti ndo sijui naikimbia. Tamaa zingine kwa kuzishinda hadi kwa maombi. Hadi ulie sana kwa Mungu. Hadi ukue pamoja na Mungu ndio unaweza tu kushinda. Sasa wakati yule simba anamwangalia Samsoni, Samsoni anaangalia simba, simba akaona hapa si penyewe hapa. Wakati sasa anamjia Samsoni, Biblia inasema kwamba simba akamuua. Samsoni akamuua simba. Baada ya Samsoni kumuua simba, alienda Timna akamaliza vitu vyote. Ninataka niseme ya kwamba kwa wewe kukamilisha maisha yako ya wokovu, kuna fidia ama wanasema nini bill Waingereza, ambao unafaa ulipe hapa duniani kwa wewe kuweza kumpendeza Mungu kweli kweli. Kwa Samsoni kuweza kwenda kuyafanya makusudi ya Mungu kule Timna, alilazimika kwanza kuua simba. Lakini pia kuna kitu cha ajabu ambacho kilichotokea. Wakati Samsoni anayafanya hayo yote, hakumwambia baba yake wala mama yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Wakati anayafanya hayo yote mambo, hakumwambia mtu yeyote. Nataka nikwambie kwamba kuna mambo kwenye maisha yako, ukiwa mtu wa kuyaongea ongea, utajikuta kwamba umeenda wewe mwenyewe unajiingiza kwenye shimo na hutaweza kabisa kufanikisha. Hebu imagine labda pengine angeenda tu kuambia baba yake na mama yake, wangemwambia Samsoni tukimbie. Bwana asifiwe sana. Wangemwambia tufanye nini? Tukimbie, eti ni simba hiyo inauoka wa mingi. Lakini kumbe wakati alipojiamini yeye mwenyewe akasema nitakaa kwanza na siri, wakati nitakapomaliza hii shughuli ndo nitafanya nini? Nitaenda. Biblia ilisema kwamba mwana simba akamngurumia. Yaani unapokuwa unayabeba malengo ya Mungu, ujue ya kwamba utakuwa na vikwazo vingi sana kwenye maisha yako. Bwana asifiwe sana. Shetani huwaga anajali na walengwa. Ndio maana hata wale ambao tulikuwa tunaishi Afrika, mlikuwa mnalinda sana walengwa wa kesi, si vile? Bwana Yesu asifiwe sana. Mlengwa asikie kukufa, afadhali wengine wote waimwe chakula lakini mlengwa apate chakula. Bwana asifiwe. Tuko pamoja, naona kama vile watu banaanza sinzia. Bwana asifiwe. Ninasema ya kwamba watu ambao tumetoka kule kwetu nyumbani, tulikuwa sana tukiwalinda walengwa kwa sababu na yule mlengwa akifa hakuna nini, hakuna kesi. Na wewe pia, ndio maana Biblia inasema kwamba simba alimngurumia Samsoni. Labda pengine kwenye familia wewe tu ndio unakuwa tu na vikwazo. Unachotaka kufanya kila kitu lazima ukwame. Chochote unachotaka kufanya lazima ukwame. Ujue ya kwamba simba anakungurumia kwa sababu anaona ndani yako mko nyota. Bwana milio sana. Nataka nikwambie kwamba wewe mtu unayenisikiliza mahali hapa, wakati wowote unapoona kwamba wewe ni mtu ambaye unafuatwa na jaribu nyingi, ujue kwamba umelibeba kusudi la Mungu ndani yako. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ukiwa mtu ambaye umelibeba kusudi la Mungu ndani yako, amini usiamini, utakutana na vikwazo. Wakati mwingine vitatoka kwa familia, kwa marafiki, hata kwa kanisa. Bwana asifiwe sana. Maana si hata Mafarisayo nao walikuwa watu wa dini ambao walimsumbua Yesu, si vile? Watu ambao walimsumbua Yesu walikuwa ni watu ambao walikuwa wanatangulia wanasali. Kwa hiyo nataka niseme kwamba ukiwa na kusudi halali la Mungu ndani yako, lazima utakutana na vikwazo, haijalishi vimetoka pande gani. Usishangae hata mama yako mzazi anaanza tu kukusababisha kwamba usiendi mahali ambapo Mungu anakutaka uende. Na ndio maana Samsoni akasema nitashughulika kwanza na hii issue mimi mwenyewe. Habari za kuua simba, mama yangu wala baba yangu sitamwambia. Nitaenda tu kuwapa tu matokeo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kuna vita nyingine ambao Mkristo ama mtu ambaye umeokoka kabisa lazima upambane nayo kisirisiri. Si kwamba eti mchawi amekuja tu kukuangia usiku, mama nilimuona mtu fulani leo. Bwana asifiwe sana. Maana Biblia katika Waefeso 6:10 inasema kwamba kushindana kwetu si katika damu na nyama, katika ulimwengu, bali ni katika ulimwengu wa kiroho. Sasa wakati unapotoa vita ya kiroho unaipeleka hadi tu katika vita ya mwili, umeshindwa tayari. Bwana asifiwe sana. Wakati ya rohoni unaileta katika namna ya mwili, wewe tayari ujue umeshindwa. Hata shetani mahali alipo anakucheka. Hata yule mchawi mahali alipo anakucheka, anasema huyu ni wa wapi huyu? Bwana asifiwe sana. Vita ya usiku analeta mchana. Baba simu. Bwana asifiwe. Bwana atukuzwe. Sidhani kama tuko msinga mzuri. Kwa hiyo nataka niseme ya kwamba mtu yeyote wa kanisa hili unanisikiliza, enda usije ukakimbia. Kwa sababu Samsoni baada ya kungurumiwa na simba Alifanya nini? Alikuwa shujaa, alisimama kwenye dhamu yake na akaamini kwamba Mungu anaweza akamshindia. Kwa wewe unapoona vikwazo, sikutaki uende ukimbilie mtu mwingine ama uende ukimbilie madawa. Hatutaki hapa tuko na watumishi wenye kufunga mairizi. Bwana asifiwe sana. Tunataka tuwe na watumishi ambao watakaomtumainia Mungu katika njia zao zote. Wengine hata kwenye familia unakuta yeye tu ndo mtu wa vikwazo vikwazo. Nataka nikwambie kwamba shindana na hicho kikwazo. Samsoni hajamkimbia simba, bali alikuwa na ujasiri wa kuweza kushindana na simba. Angalia mali gani simba anapokaa kwenye maisha yako. Pengine labda ni kwa familia, pengine labda ni kwenye rafiki yako, labda ni kwa mume wako ama mke wako, ama hata rafiki zako. Inatokea kwa hivyo. Lakini kinachokufaa wewe Mkristo, haufai kukimbia vita. Umelazimika kumshinda na kumuua huyo simba. Bwana asifiwe sana. Umelazimika kumshinda na kumuua huyo simba. Watu wangapi wananielewa? Hata nikimaliza hapa tunaweza bakia na kitu, kwa sababu nataka watu tuelewe. Bwana ameelewa sana. Kwa hiyo tuwe ni watu ambao tutakaojaribu kuiangalia maisha. Ninajua kila mtu kwenye maisha yake lazima kuna simba ambaye anasimama. Kuna mabinti wengine kwa wao tu kuolewa inafaa tu wavae tu mavazi tu ya kujisitiri. Wanaolewa, lakini anaona kwamba nikivaa ni vya wazee. Huyo ndio simba wake huyo. Anajiona kwamba atageuka mzee kwa sababu ya kuvala vya kujisitiri. Bwana tukuzwe sana. Kuna mabinti wengine ambao kwa wao kufanya hatua kubwa wanaacha, yani ni kuacha tu kiburi. Lakini anaona kwamba nikiacha kiburi batanionea. Bwana asifiwe sana. Huyo ni simba ambaye unafaa umuue. Na hata wavulana wengine kwa yeye kuheshimiwa ni kuacha tu pombe. Lakini anaona kwamba nikiacha pombe, hapana, hiyo insha haiwezekani. Anaamua bora afe na nini, na nyoka shingoni. Kwa hiyo kuna mambo madogo tu ambayo tunafaa kuyatenda kwenye maisha yetu na tuweze kupata heshima kwa watu. Bwana asifiwe sana. Sasa kwa wewe tu kuheshimiwa na watu ni lazima tu upandishe suruali kuwa kama vile ulimwengu. Lakini anaona kwamba nikipandisha hiyo ni vya wazee. Bwana asifiwe sana. Ndio huyo ni simba, lakini kwa wewe kuheshimiwa ni lazima umuue. Kwa wewe kuingia timu na ni lazima umuue. Kwa hiyo tafakari maisha yako uone kwamba simba yupo kwenye eneo gani, na baada ya hapo ufanye hatua ya kushindana naye hadi umuue. Bwana asifiwe sana. Anaponguruma muoneshe kwamba Mungu yeye naye ni mkubwa zaidi. Kitu alichofanya Samsoni ni kwamba wakati simba ananguruma, yawezekana alitizama juu, ndio maana nguvu ya Mungu ilimjia. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kama ni mtu yeyote anayekusumbua, ni lazima uwe ni mtu wa kutizama msaada wako utoke juu. Usimtazamie kwamba mwanadamu mwingine aje akusaidie. Ndio maana Samsoni hujamuona kuwakimbilia wazazi wake, lakini alimtizama Mungu, na ndio maana nguvu ya Mungu ilimjia. Bwana asifiwe sana. Niko nasema kwamba hakuna kitu ambacho shetani anaweza akakifanya kwenye maisha yako kabla hajaweka mshindo. Maana Biblia inasema kwamba yeye anazunguka zunguka kama simba angurumaye. Simba afanye nini? Angurumaye. Nia yake ya kutoa mgurumo ni kwa sababu watu wapate kutetemeka. Yesu akasema kwamba hii ni simba kabla la Yuda, yeye naye wakamuonesha na Petro kwamba ni simba angurumaye. Yaani anataka alete hofu ndani ya wana wa Mungu. Ninataka Mkristo yote uliye mahali hapa usiwe na hofu, bali itupe hofu mbali ili uweze kuzifanya huduma za Mungu. Bwana amesifiwe sana. Hofu yoyote iliyo ndani ya mtu yeyote, ninataka jioni ya leo Mungu aweze kukusaidia ili uweze kuondokana na hiyo hofu. Maana hofu sio nzuri. Biblia ilisema ya kwamba hofu inatujia na shimo. Kwa hiyo Samsoni angaliona hofu tu, sina imani kwamba angeweza kuishinda ile simba. Lakini kitu ambacho nataka usisahau kabisa kwenye maisha yako yote, kama ni mtu ambaye unajua kwamba kuna kitu kinachokusumbua sana, ujue ya kwamba hapo hapo ndipo kilipo chakula chako. Ukiangalia vizuri, ukishuka na ninacho tu kitabu, utakuja tuangalia kwamba Samsoni baada ya kwenda Timna alirudi tena kwenye njia ile ile baada ya siku kadhaa. Yeye kurudi akakuta ule mzoga ule unatoa sasa asali. Bwana asifiwe sana. Baada ya Samsoni kwenda Timna akamaliza operation yake, wakati sasa anaanza kurudi akakuta mzoga ule ule wa ile ile simba ambao aliweza tu kuiua umeanza kutoa asali. Kitu ambacho nataka ujue tangu leo ni kwamba hiyo vita ambayo unashindwa kuivuka leo, ukiweza tu kuivuka hapo, kuna mema ambayo yanakujia mbeleni. Bwana amesifiwe sana. Hiyo hiyo ambayo unaona kwamba leo ni tatizo kubwa linalokusumbua, ukiweza tu kulishinda hilo tatizo, mema yanakujia mbele. Bwana amesifiwe sana. Nataka nikwambie hiyo kitu ambayo unaona kwamba nikiacha hii nitaonekana wa mubaya, Nikiacha hii sitaonekana tena kama mimi ni garso. Ndio hapo hapo ambapo shetani anakukazililia juu ukae hapo. Ngoja nikwambie siri moja. Tabia yoyote isiyoweza kubadilika kiurahisi nyuma yake imeshikiliwa na pepo. Bwana asifiwe sana. Kama kuna tabia yoyote ambayo unahisi kwamba hii ni mbaya lakini inashindwa kuiacha, ujue nyuma yake kuna pepo. Kwa hiyo jichunguze. Hii tabia hii nilianza kupigana nayo tangu mwaka jana hadi leo sijaiacha. Hii kiburi hii tangu sijui niko na miaka 15 hadi leo sijaiacha. Ujue nyuma yake kuna pepo wa kiburi. Bwana ameliwe sana. Sijui kama tuko tunafuatana mzuri. Kwa hiyo nataka tu niseme kwamba ujaribu kuangalia kwenye maisha yako, simba amesimama kwenye eneo gani, na kitakachokufaa wewe Mkristo ni kuweza kumuua yule simba. Bwana ameliwe. Tunaenda kumaliza. Basi nimalizie kwa kusoma hiki kitabu cha Waebrania 11:6. Kwa hiyo nataka niseme kwamba kitu kimoja ambacho hofu inaleta ndani yake, hofu ni roho ya shetani, yani ni silaha kubwa na iliyo makali zaidi ya shetani anayoweka ndani ya mioyo ya watu. Na hata ukiwa unasumbuliwa na tatizo gani, ukiona tu kuna hofu nyuma yake, ujue kwamba kuna shimo pia ambayo itakuja baada ya hiyo hofu. Wazungu hawa walikuwa na hofu juu ya corona, si vile? Bwana asifiwe. Wakajifanya kukingilia sana, si kwamba eti walikingilia ndo wanaogopa sana. Ni kwa sababu waliona hofu ya ugonjwa, kilichowakuta ni nini? Walifisha wangapi hapa? Bwana asifiwe sana. Uangalie mara ngapi hofu inaweza ikipata nafasi inawatumia vizuri sana. Wazungu wakajiona kwamba watakinga sana corona. Leo wako wapi leo? Watabakilia tu ni msimu wa mabarakoa, lakini shida kinachosumbua ni hofu. Wakiondokana tu na hofu na kuamini kwamba Mungu anaweza akaponya, watakuwa salama. Bwana asifiwe sana. Ndio maana kuna vitu vingine kama kitu ni pepo, kwa akili ya mwanadamu uwezi ukaikikinga. Ndio maana walijaribu tangu mwaka juzi, leo pia wanaendelea tu kujaribu, lakini hakuna mafanikio. Endelea baba, nisomele kitabu nimalize.
Waebrania 11:9.
6.